Ni matumaini yangu u buheri wa afya popote ulipo mwanamichezo. Karibu tuweze kuiangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye maiki ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa la Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama dokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tugeukie katika taarifa zetu tulizokuandalia, tukianza na takwimu viwanjani. Namba za Mason Greenwood akiwa na Getafe kwenye michezo 15 amefanikiwa kufunga magoli 5 katika ligi kuu la Liga, akifunga magoli 2 kwenye Copa del Rey, akipiga asisti 4 kwenye La Liga, akipiga asisti 2 kwenye Copa del Rey, akiwa mhusika kwenye magoli 13 mpaka sasa. Naye Jurgen Klopp sasa na uwiano mzuri wa 100% kwenye Boxing Day katika historia ya ligi kuu Premier League, akiiweka kando rekodi ya Mauricio Pochettino. Kwenye michezo 6 amefanikiwa kushinda michezo yote 6, akifunga magoli 19, akifungwa goli 1 na akiondoka na clean sheet 5. Na namba za magoli 3 ya Mykhailo Mudryk kwenye Premier League na Chelsea ameyapata kwa kuzifunga klabu hizi dhidi ya Fulham, dhidi ya Arsenal na dhidi ya Crystal Palace. Na Liverpool iliruhusu magoli 16 pekee kwenye michezo yake 19 ya ligi kuu Premier League msimu huu kwenye ngwe ya kwanza, wakiungana na Arsenal kama miongoni mwa timu zilizokuwa na safu nzuri ya ulinzi. Na kiungo Rodri sasa ndiye mchezaji anayeshikilia rekodi ya kwenda msururu mrefu bila kupoteza mchezo kwenye Premier League upande wa wachezaji, akiwa na michezo 48 sasa hajapoteza. Na mchezaji mwingine anayemfuatia kwa kuwa na michezo mingi bila kupoteza ni kiungo Kevin De Bruyne akiwa na michezo 23. Vile vile ni timu tatu pekee zilizowahi kushinda taji la ligi kuu Premier League mbele ya timu inayofundishwa na Pep Guardiola. Jose Mourinho akiwa na Real Madrid msimu wa 2011-12, Antonio Conte akiwa na Chelsea msimu wa 2016-17, Jurgen Klopp akiwa na Liverpool msimu wa 2019-20. Je, Klopp ataweza fanikisha hilo msimu huu tena wa 2023-24? Akifanikiwa hilo atakuwa kocha wa kwanza kabisa kufanya hivyo mara mbili mbele ya Pep Guardiola. Kila la heri kwake. Na kiungo Cole Palmer anakuwa mchezaji wa kwanza wa Chelsea kuhusika moja kwa moja kwenye magoli zaidi ya 10 ya Premier League msimu huu, akifunga magoli 7 akipiga asisti 3. Hakuna mchezaji mwenzake yeyote aliyefunga magoli mengi zaidi yake, na ni Conor Gallagher pekee ndiye mwenye asisti nyingi katika klabu hiyo 4. Vile vile Chelsea inakuwa timu pekee kwenye Premier League msimu huu kuwa timu ambayo haijaenda muda wa mapumziko half time ikiwa nyuma au ule upande wa kupoteza mchezo. Rekodi nzuri kwao wakizidi kujitafuta kurejea katika makali yao ya siku za nyuma. Naye Mauricio Pochettino pia sasa amecheza michezo mingi ya ugenini kwenye Premier League dhidi ya vilabu vilivyopanda daraja bila kupoteza mchezo wote akiwa kama kocha katika historia ya shindano hilo. Kwenye michezo 21 amefanikiwa kushinda michezo 19, akidraw miwili akiwa hajapoteza. Uwiano huo wa kiushindi ambao ni sawa na 90.5%. Na namba za gwiji Cristiano Ronaldo kwa mwaka 2023 kiujumla kwenye mchezo wake 59 amefanikiwa kufunga magoli 54 akipiga asisti 15 akiwa mhusika kiujumla kwenye magoli 69. Pia Mo Salah anakuwa mchezaji wa tano kufunga magoli 150 ya ligi kuu Premier League na klabu moja, akiungana na Harry Kane aliyefunga magoli 213 na Spurs, Sergio Aguero akifunga magoli 184 na Manchester City, Wayne Rooney akifunga magoli 183 na Manchester United, Thierry Henry akifunga magoli 175 na Arsenal, na Mo Salah pia akiwa ni jumla kimagoli yake sasa ni 151 na Liverpool. Vile vile gwiji Cristiano Ronaldo sasa amefunga hat-trick 33 baada ya kufikisha miaka 30, akizidi kuweka rekodi kila siku inapokwenda. Kila la heri kwake mkongwe huyo anayetarajia kutimiza miaka 39 mwezi ujao. Na Manchester United pia imeshindwa kufunga goli kwenye michezo yake minne mfululizo katika mashindano yote kwa mara ya kwanza tangu mwezi Novemba 1992 kufuatia kuchapwa na West Ham. Mambo bado yamezidi kuwa magumu kwao vijana hao wa Ten Hag.
Na vile vile pia kwa mara ya tatu Manchester United wanashindwa kufunga goli kwenye michezo mitatu mfululizo ya ugenini katika Premier League baada ya kufanya hivyo tena mwezi Aprili 2005 na mwezi Agosti tena 2022. Na Erik ten Hag timu yake sasa imeshindwa kufunga goli kwenye michezo 7 kati ya michezo yao 18. Hakuna timu iliyoshindwa kufanya hivyo mara nyingi msimu huu kwenye Ligi Kuu Premier League zaidi ya Manchester United. Bado mambo ni magumu mno kwao. Na Manchester United pia sasa imepoteza michezo 13 kati ya 26 kwenye mashindano yote msimu huu iliyoshiriki. Bundi bado akizidi kuzegea zegea katika maeneo yao. Na pia baada ya Man United kushindwa kupata ushindi kwenye michezo yao mitatu mfululizo ya Premier League ugenini chini ya kocha Ten Hag, inakuwa ni kwa mara ya pili wakifanya hivyo sasa, wakipata matokeo ya draw moja, wakipoteza michezo miwili, wakirudia mwenendo huo mbovu tena tangu walipofanya hivyo tena mwezi Mei 2023 ambapo ilikuwa ni msimu uliopita. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger, ila nikuombe ewe mdau wa Jukwaa la Michezo usisahau kusubscribe channel yetu ili tuendelee kupashana yanayojiri viwanjani. Asanteni.